Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameiambia Urusi kuwa iwapo wanataka kufanya mazungumzo nao basi itabidi wakomeshe mashambulizi ya makombora. Ukraine imesema kumekuwa na zaidi ya mashambulizi 1,000 ya mabomu na makombora katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Hayo yanajiri huku Urusi ikisema nchi za magharibi zimegawanyika kuhusu vita vya Ukraine. Naye msemaji wa rais Vladimir Putin amesema bado hakujafikiwa mchakato madhubuti wa amani. Victor Kenani anaarifu zaidi.
Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema Ulaya iko katika njia panda ya kihistoria alipomaliza mkutano wa kilele mjini London kuhusu vita nchini Ukraine. Amesema viongozi wa Ulaya wamekubali kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraine ili iweze kujadili upatikanaji wa amani iliyothabiti. Amesema ingawa makubaliano yote ya amani yanapaswa kujumuisha Urusi, Moscow haiwezi kuruhusiwa kuweka masharti yao. Bwana Starmer amekiri kwamba Ulaya italazimika kujitahidi ili kuunga mkono juhudi za amani nchini Ukraine, lakini akasema uungwaji mkono mkubwa wa Marekani unahitajika kufanikisha hilo. Amesema bado anaamini kwamba Marekani chini ya Rais Trump ni mshirika anayetegemewa.
Nobody wanted to see what happened last Friday.
Hakuna aliyetaka kuona kilichotokea Ijumaa iliyopita, lakini sikubali kwamba Marekani ni mshirika asiyetegemewa. Marekani imekuwa mshirika wa kutegemewa wa Uingereza kwa miongo mingi, mingi sana, na bado inaendelea kuwa hivyo.
Many, many decades and continues to be.
Bwana Starmer amesema mabishano kati ya Rais Trump na Rais Zelensky yalimkera, lakini anaamini kabisa kuwa rais wa Marekani anataka amani ya kudumu nchini Ukraine. Alipoulizwa kuhusu alivyowazia ugomvi huo mkali, Bwana Starmer alikuwa na haya ya kusema.
There are a number of different routes people could ramp up the rhetoric as to how outraged we all are or not.
Kuna njia tofauti ambazo watu wanaweza kufuata. Ya kwanza ni aidha upaze sauti na kujieleza jinsi sote tumekasirika.
The other is to do what I did, which is roll up my sleeves, pick up the phone, talk to President Trump, President Zelensky, because we have to talk to President Trump, talk to President Zelensky, because we have to reach this, we have to find a way we can all work together, because in the end, we've had 3 years of bloody conflict now.
Ya pili ni kufanya kile nilichofanya ambacho ni kujitayarisha, kukunja shati, kuchukua simu na kuzungumza na Rais Trump na Rais Zelensky, kwa sababu tunapaswa kutatua hili, tunapaswa kutafuta njia muafaka. Sote tunaweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tumekuwa na miaka 3 ya mgogoro uliojaa umwagikaji wa damu. Sasa tunahitaji kufikia amani hiyo ya kudumu.
We need to get to that lasting peace.
Bwana Zelensky ametoa shukrani za Ukraine kwa Marekani wakati akijaribu kujenga upya uhusiano kati yake na Donald Trump baada ya mabishano ya hadharani ya siku ya Ijumaa katika ikulu ya White House. Baada ya kushiriki katika mkutano wa kilele wa usalama huko London, alisema Ukraine inahitaji amani na wala sio vita visivyo na mwisho. Baada ya kukutana na viongozi wa Ulaya, Bwana Zelensky alisema nchi yake inashukuru kila siku kwa uungwaji mkono wa Marekani katika vita dhidi ya uvamizi wa majeshi ya Urusi.
Звісно, ми усвідомлюємо
Bila shaka tunaelewa umuhimu wa Marekani na tunashukuru kwa msaada wote ambao tumepokea kutoka kwao. Hakuna hata siku moja ambapo hatujashukuru, kwa sababu hii ni shukrani kwa ajili ya kuhifadhi uhuru wetu. Ujasiri wetu nchini Ukraine umejengwa juu ya kile washirika wetu wanafanya kwa ajili yetu na kwa usalama wao wenyewe.
наші партнери саме
Zelensky pia amesisitiza kwamba hakikisho la usalama ni muhimu katika kuhakikisha kwamba suluhu yoyote inayoafikiwa linaleta amani. Bwana Zelensky alisema nchi yake imepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa viongozi wa Ulaya.
як підсумок цих днів чітка підтримка Європи,
Kutokana na mkutano huu, tumepokea msaada wa wazi kutoka Ulaya, umoja zaidi, ushirikiano zaidi. Kila mtu ana nia kuu ambayo ni amani iwe ya kweli. Hakikisho halisi ya usalama inahitajika, na huu ndio msimamo wa Ulaya yetu yote na ya bara lote.
нашої Європи, усього континенту.
Hayo yakijiri, Urusi imesema serikali za magharibi zinagawanyika kutokana na vita vya Ukraine. Msemaji wa Rais Putin, Dmitry Peskov, amesema hakuna mpango wa amani ulioratibiwa ambao uko kwenye ajenda. Akizungumza na wanahabari kwa njia ya simu, Bwana Peskov alikosoa mipango ya nchi za Ulaya ya kuipa Ukraine misaada zaidi ya kijeshi ili kupinga uvamizi wa majeshi ya Urusi.
Коллективный Запад.
Tunaona kwamba nchi za magharibi kwa kiasi zimeanza kupoteza ule mshikamano wao. Kuna aina fulani ya mgawanyiko wa msimamo wa pamoja kati ya nchi za magharibi ambao umeanza uundaji wa misimamo tofauti na makundi pia. Bado Kundi la mataifa ambalo linaunda mrengo wa vita ambao wanatangaza kwamba wako tayari kuiunga mkono Ukraine na hivyo kuunga mkono vita.
Поддерживать дальше Украину в плане поддержки войны.
Ukraine na mataifa ya Ulaya yanaonya kwamba amani yoyote lazima iwe ya haki na ya kudumu. Wamekuwa wakipambana kuratibu mapendekezo ya kuwasilisha kwa Rais Trump ambaye amewatenga katika mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi. Hata hivyo, akiangazia mkutano kati ya viongozi wa Marekani na Ukraine katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa, Bwana Peskov amemshutumu Rais Zelensky kwa kupinga hatua zozote za kusitisha mapigano.
Произошедшее в пятницу в Белом доме, безусловно,
Kilichotokea katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa hakika kilionyesha jinsi itakavyokuwa vigumu kupatikana suluhu nchini Ukraine. Utawala wa Ukraine na Zelensky hawataki amani, wanataka vita viendelee. Kwa hivyo katika hili, kwa kweli, juhudi za Marekani tu na utayari wa Urusi hautatosha.
DC.
Mwenzangu Halima Nyanza awali alimuuliza mchambuzi wa masuala ya kimataifa Mohamed Abdurrahman kuhusu mitizamo tofauti juu ya Ukraine kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya ambao wote ni wanachama wa jumuiya ya kujihamia NATO.
Nafikiri baada ya mkutano uliofanyika mjini London wa viongozi wa Umoja wa Ulaya ambapo wameshirikishwa pia viongozi wa Umoja wa NATO, hakuna mvutano uliojitokeza kwa sababu pande zote mbili zimeonyesha mshikamano pamoja na Ukraine, na nafikiri baada ya matokeo ya mkutano ule tutaona kwamba moja kwa moja imeleta hali ya kupumua kwa Zelensky, kwa maana ya kwamba ataendelea kuungwa mkono na Umoja wa Ulaya wenye wanachama 27 ukiondoa Hungary ambayo imesimama upande wa Trump na pia kuiunga mkono Urusi, lakini pia kwa upande mwingine Umoja wa NATO kwa sehemu kubwa wenye wanachama 32 umedhihirisha pia kwamba uko pamoja na Ukraine.
Hivi karibuni Zelensky alifanya ziara nchini Marekani na kukutana na Rais Trump, na tuliona msimamo wa Marekani wakitaka kujitoa pia katika kuisaidia Ukraine, ambapo ni tofauti na Ulaya, ambapo unadhani bado Ukraine inahitaji Marekani?
Sio Ukraine peke yake ambayo inahitaji Marekani, lakini Umoja wa Ulaya pia unahitaji Marekani. Na tunaona moja kwa moja Marekani inakwenda upande wake na Umoja wa Ulaya na sehemu kubwa ya wanachama wa NATO nao wanakwenda upande wao. Nafikiri kilicho muhimu ni kwamba pande zote mbili zinatambua fika kuwa haziwezi kwenda bila ya Marekani. Kinachosubiriwa hivi sasa ni kuona patatumiwa njia gani ya kupatia ufumbuzi mzozo huu uliozuka, na ikiwa Trump atakuwa tayari kweli kukubali masharti yoyote au mwongozo wote ambao utatolewa na Umoja wa Ulaya. Imefahamika kwamba Ufaransa, Uingereza na Ukraine zitaandaa mpango maalum katika mkutano mwingine unaotazamiwa kufanyika Machi 6 ili kukabidhiwa Marekani mpango huo, wakisema kwamba ni mpango wenye mapendekezo ya amani. Je, Marekani ya Trump itakubali kupewa masharti ya mpango ambao si mpango wa Marekani yenyewe?
Tumemsikia pia Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametamka kwamba ni muhimu kujiandaa kwa hali mbaya zaidi. Anamaanisha nini anaposema hivyo?
Nafikiri kile ambacho rais wa Umoja wa Ulaya anakikusudia ni kwamba hapa mzozo huu ulipofikia, kutokana na haya matatizo yalijitokeza Ikulu ya White House mjini Washington, inaonyesha moja kwa moja kwamba kuna mzozo mkubwa ambao kupatiwa ufumbuzi kutahitaji jitihada za ziada za kisiasa na kidiplomasia. Kwa hivyo anahisi kwamba ikiwa Marekani itajiweka kando na pengine kutimiza kile kitisho ambacho Trump alikieleza kwamba ikiwa hakuna amani basi Marekani itajiondoa. Na hapo anapozungumzia amani ni kwamba amani chini ya mpango ambao yeye anafikiria kuwasilisha mpango ambao utakubaliwa na Urusi na Ukraine. Lakini utata mkubwa ni kwamba Ukraine imeshajitokeza kutoa tahadhari kuwa haitokubaliana na mpango wowote ambao utakuwa ni wa kuilazimisha.
Umezungumzia hapo maamuzi ambayo hayana yafanya Trump, yani anachotaka yeye yani. Sasa unadhani kauli ambazo anazitoa dhidi ya Zelensky ama dhidi ya Ukraine anaungwa mkono na wabunge wa Republican ambao labda wanaweza wakatoa maamuzi kama nchi kuamua chochote kile kuhusiana na Ukraine?
Nafikiri Trump ana nguvu zaidi Na kuna sababu zake. Kuna uchaguzi ambao utafanyika mwaka ujao nchini Marekani, uchaguzi wa wawakilishi wa baraza la wawakilishi na halikadhalika maseneta, huko katika upande wa Senate kukigombewa viti 33, na wote hivi sasa wana wasiwasi kwamba hakuna anayethubutu kumpinga Trump kwa kuhofia kuwa wanaweza wakapoteza uchaguzi huo, kwa kuzingatia kwamba majimbo ambako uchaguzi huo utafanyika ni yale majimbo ambako Trump ana ushawishi mkubwa.